Ni safi wadau, mboka ni safi. Unadai gani? And by the way, tunatafuta, yes, we are looking for sponsors. We are looking for Konyagi, Captain Morgan, Ken, we are looking for Chrome, we are looking for mtu wote anaweza kaa kwenye channel yetu na tusponsor, au sio? Hii sio design. Welcome to Kenya's number one online hustle channel, Wadau na Wadau Dance. Qtee the Girl Child hadi Manchester United representative. Na leo wadau, nimepelekwa na step, eh? Leo nimepelekwa na step na boy child ako hapa. Ameniambia ni come through niangalie hustle yake vile iko. Si mnaona mali ni safi? Hata si need kuambia. Watu wangu, mnaona mali ni safi au sio? Hii sio design. Wacha boy child atupeleke na rieng, atupeleke na step juu ya hustle yake kama kawaida. Boy child, tupeleke na step, tuambie jina, mtaa yako ni gani na umegrowia wapi?
Mi ni Franco ama Foro wenye mtaa wananijua.
Ehe. Foro. Ah, watu wa Kangemi. By the way, tuko Kangemi, eh?
Tuko Unge 23 kabisa.
Yes. Ehe.
Hii ndio mtaa na sioni nikichange.
Aha. Umegrowia huku? Na by the way, unajua nimenotice kitu moja na watu wa Unge. Watu wamegrowia Unge mawatokagi. They do hawatokagi mtaa kabisa.
Tuko Kanairo.
Mko Kanairo ndio maana mtoki.
Tuende wapi? Wanakuja.
Wana walk through.
Wanaamua sasa sisi ndio tuna welcome.
So huku ndio umezaliwa, huku ndio umegrowia hapo na umeamua kuanzisha bizi yako huku, eh?
Huko ndo nimezaliwa.
What?
Nilikuwa nataka kumake hiyo change ya watu wanasema hawezi grow mtaa.
Ehe. Ah, ndio hii sasa.
Ndio tunataka kuvunja hiyo sheria.
Hata mimi sija grow mtaa wa down, nilihepa mtaa, but hiyo ni story for another day. Sasa nataka utuambie ukigrow up, chuo ulienda chuo gani huku Unge, na venye ulitoka chuo, dream nini yako ilikuwa gani gani? Dream business yako ama dream job yako ilikuwa gani gani?
Mi dream job ilikuwa mechanic.
Ah, mechanic. Ehe. What happened along the way?
Business, money came. Pesa.
Pesa ni ngori.
Hata kama unasoma mwenyewe ndio sisumbue, itabidi umetafuta hiyo.
Aha. Na hii ndio biz yako ya kwanza?
Umejipanga. Actually nimefanya zingine zikagonga mti.
Kama for example gani? Hebu encourage ma youth. Unajua hiyo ndo when you go down you don't stop. Unaamka, unajirifarifa, unaanza tena. Ehe.
Nilikuwa nimemake kato ile ka public. Nilikuwa nakalipisha 10 bob.
Aha. Yes. Na iliendaje hiyo hustle?
Iligonga mti, iligonga mti.
Haikuingiza madona vile hiyo biz.
Iliingiza do, hapana, iliingiza.
Si kila mtu anakuwaga tu.
Sasa demand ikakuwa juu.
Ah.
Wenye waliona, kijana ameshafungua hii kitu nimeshaingiza, ikakuwa mambo ingine sasa.
Yes. Eh, ukaachana nayo.
Au alibishana.
Biz ya pili ukaingia.
Kaingia pia kuna Luna Park.
Aha.
Nimecheza na watu mbaya.
Hey, wewe ndio unaenda huko unatekea watu, wewe una peo zako.
Ukiniachia katoi kako hadi unaniachia tipu unaniambia kijana, umefanya kazi poa.
Umefanya kazi poa. Uko fiti na watu hii.
Niko fit na watu.
Aya, ukatoka hapo.
Katoka hapo, hii bizi tulikuwa tufungue na Arif.
Ehe.
Arif akaanza mambo yake. Si unajua tu kawaida
Eh, kawaida tu.
pressure, tamaa nini, karibu maneno.
No. Aha. Na ulitoa wapi mkwanja kwanza hii biz na ulianza na biz na how much? Unajua the reason why nakuuliza hivyo ndio encourage my youth.
Nilikwambia nimeanza na shelf empty.
Ulikuwa tu na shop.
Tulikuwa tuanze na beshte, tulikuwa tuanze na beshte.
Aha.
Beshte akapata capital.
Ehe.
Yeye akaanza.
Aha.
So akanitoka.
Kivyake akakutoka. Ukabaki kwa mata.
Kabaki kwa mataa.
Aha.
Sasa ikabidi mimi nimeendelea kucheza na watu huko hivyo.
Ehe. Aha.
Pia watu wana ganji.
Eh, watu wana ganji.
Watu wana ganji.
Yes.
Sasa hivi unajua pia mzazi ni wa maana.
Eh, mzazi of course. Ehe.
Hiyo pressure pia akanipiga akaniambia nazunguka sana kijana wangu.
Shika capital.
Shika capital. Lakini si yote, lakini najua pia ile keki lazima nimuoneshe niko na keki fulani.
Eh, when you top up.
Wewe nijazie wapi?
Aha.
Pia akaona na venye nakuja, akanipiga boost.
Aha. Aha.
Nimemake hapa. Actually ni best yangu alimake hapa.
Aha.
So hata napanga kupiga renovation. Nianze as an individual. Yaani niseme ni mimi ni rebuild na nikuwe proud na mimi tu mimi.
Na umesema ulianza na shelf empty. So kwanza uliget shop.
Shop nilikuwa na already.
Ukalipa kwanza shop.
Kwa ready.
Ehe. Ulianza na stock ya kama how much hivi, kama ngapi hivi?
Ilikuwa pesa
Pesa kidogo, eh? Unajua hiyo pesa kidogo ndio ina encourage mtu mwenye anataka kuanza biz.
juu nilikuwa na chuna huko, namwambia niokolee tu wiki mbili tu nitakurefund hiyo ganji.
Ehe. Ehe. Yes, haya.
Unakuta pesa ikiingia.
Endelea na biashara. Ndio hiyo pesa imeingia, biashara inaendelea.
Na naweka kando hata sijahesabu, acha niweke hapa kwanza.
Utaihesabu baadaye tukiendelea, si ndio?
Nitahesabu baadaye.
Ehe, so ukaanza na kidogo tu, ulianza na stock kidogo kwanza.
Kidogo unakuta huyu anakujenga miti 10.
Aha.
Unakuta mwingine anakuja hapa anakuangalia anakuambia, niaje hapa ni pako wewe, hapa ndo nafanya nini nini.
Ehe. Yes.
Kwanza naweza appreciate kuna Kasongo.
Ehe.
Kuna Jane huyo wa London Distillers.
Aha.
Hao pia wamenipea boost.
Walikuwa wanakupatia kwanza alafu unawalipa baadaye.
Una imagine?
Mtu anakupatia kwanza mali, anakuaminia hivyo but huku mess up.
Ah, kuaminia. Siku sijai mess.
Ulikuwa tu unalipa tu polepole.
Hata sasa nikichukuliwa, sina deni.
Hauna deni.
Sina deni.
Hapo sawa kabisa. Na
Na hiyo ndio kitu ya maana na biz. Ukitaka kitu poa na biz, usiweke.
usiweke deni. Na unaweza sema ni challenges gani unapataga kwa hii shop yako? But wewe naona kwanza uko kwa road, au kwanza uko sawa.
Ah, ni nyingi.
Hapa ni kwa road bro. Ni nyingi.
Unaelewa.
So ni challenges gani unaface hapa kwenye hii biashara yako?
Kwanza tunaweza sema tu pesa.
Ehe. Pesa naona stock iko bro. This is a good stock iko.
Stock iko, lakini unajua unataka kubalance diet, eh?
Eh.
Huyu akiita hii, huyu akiita hii, huyu akiita hii, unaitika, unaitika.
Ehe. Aha.
Mpaka wenyewe wanasema mali fulani nikifika sitakosa.
Na unakopeshaga customers.
Unaona?
Customer anaweza kuja akwambia oya cheki, nipatie mzenge ya kitu fulani nitakuletea do.
Ah, imeni mess. Imeni mess.
So siku hizi ukopeshangi mse.
Big time. Si unaona niko na alama hapa?
Ah, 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 ah.
Nimeenda kuitisha deni wakaamua kunidunga na bairo.
Wee.
Awe awe, ikabidi nimejitoa kwanza.
So hiyo ni loss but unakuja unaanza tena.
Hiyo ni loss. Lakini kuna kitu moja naambianga, ukigrow up lazima ujue kukubali.
Eh. Ni ukweli.
Yeah,
Uli accept but siku hizi upeanangi deni.
na siku niliacha.
Deni kwa biashara ni ngori.
Kwanza nimesiri. Galdem. Galdem ni kitu ya maana.
Hapo hapo girl Girl uko na girl kwa life yako?
Galdem ni kitu ya maana. Ah, kujaga security ingine hukuja.
Eh. Eh. So pia yeye amekusaidia like kulainisha biz, kuweka vitu poa.
Nikamkuja. Kwanza side ya deni.
Ehe.
Big time.
Amekusaidia sana.
Big time. Juu tunakosana.
Hapo sawa. Eh.
Mumpatie kwa deni kama nani?
Why?
Why?
So biashara kwanza.
What is? What is?
I love that girl. Dem. Wadau mnasikia? Well, every successful man there's a girl dem behind that successful man, au sio?
So, Galdem. Yes.
Alafu umeweza kujuaje brands zenye watu wanapenda? Unajua kuna zile brands unakuwaga na dead stock, kuna zile stock zenye yenyewe hazisongagi kabisa.
Sasa ndio naambianga saa zingine usi overdo.
Eh.
Usisikie stock ni bei nini uchukue mob.
Yes.
Juu unachukuaga inabidi umejaza store.
Yes.
Umejaza store, umeweka pesa store.
Ai. So uko na hiyo dead stock bado yenye bado hujaienda.
Ah, nilijua kucheza.
Ulijua kucheza, ulijua venye utafanya.
Nilijua kucheza. Juu kenye na kwanza najua lazima ujue venye watu wako wanataka.
So lazima ujue. Aha.
Kuna zingine utaweka unajua after one week hii kitu itakuja mara 5.
Yes.
So ni worth kuweka kwa nini?
Unajua quantity, quality na ile brand yenye watu wanapenda kunini. Na ni nini unapenda most about your business? Yaani ni nini ukubamba sana na hii biz yako?
Sumbua. Nasikia watu sumbua.
Eh.
Yaani utengeneza siku juu una expect anything.
So hapo unakuwaga tu na all types of people, comedy.
Comedy. Comedy. Wanakunywa pamoja hapo nje. Next wamepigana. Uko like si mlikuja pamoja ati lakini ananibeba ujinga.
Eh.
Kazi. Hiyo ni yenyu sasa.
Hapo sawa.
Lakini sasa mimi huuzia takeaway, unaenda unakunywa mtaa.
Aha. Oh. Nakuja nachukua takeaway naenda nayo mtaani.
Lakini wengine wagoji kitoka tu hapo nje ashalipa.
Ehe.
Pesa ni yake. Hakuna mtu wa kuuliza.
Hapo sawa kabisa mazee, tumeshukuru sana. Naona biz iko poa. By the way, unajua hii inakuanga kwa dream business yangu somewhere. Umeni inspire sana venye umesema ulianza tu na stock tu empty shelf. Sijui hata mimi niende nianze na empty shelf kwanza.
By the way, hadi tuko na garden hapa Karen.
Aha. Aha.
Tuna kama una bash ama event yoyote, unaweza come tuna host.
Ehe. Oh, una supplyigi?
Iko opposite Waterfront.
Aha. Namba ya simu, hebu wapatie namba ya simu by the way.
0721 86 36 50 ama Ocean Liquor.
Aha. Ocean Liquor. So mko Karen
Opposite Waterfront.
opposite Waterfront. Na hapa ni Unge. Niko sure watu wa Unge, mi unajua hii mtaa ya Unge mnajua na ganyi wote.
Hapa ni nje. Hii. Ukijuana tu, kaa nao vipoa, utaishi vipoa.
Aya.
Na nataka ku appreciate kwanza huyo best yangu huyo.
Aha. Eh.
Na mu appreciate sana.
Aitwa nani? Huyu wa movie shop. Au unasema best yako mgani?
Tulikuwa tuna nini hapana, sio wa movie shop.
Oh, huyu mwenye
By the hata wa movie shop. Ni alifanya nifike hapa hivi mkiniuliza hizi makweli.
ehe.
Ni amefanya by the way.
Unataka ku appreciate best yako mgani?
Huyo mwenye alifanya hii busy yangu.
Ehe.
Na mu appreciate sana.
Anaitwa nani su?
Anaitwa Jonte ama Buda ama Anto.
Ehe. Yes.
Na mu appreciate sana.
Hapo sawa kabisa. Yeye ndo alikuinspire maze.
Aliniinspire akidhania ameniharibu. Alifanya fiti.
Si unacheki? You turned that into a blessing.
Na bado tuko na future, tunataka kufungua story na tours.
Aha.
I hope In due time tunataka kufungua tours.
Wow, unataka kufungua tours bado?
Juu unajua entertainment tu.
Entertainment inaendanisha na hii biz by the way.
Na niko na watu kama grandson watu entertainment.
Ala, hiyo ni Dub Riders, French Town, akina DJ Joe, akina Bruce Joe, Basweri.
Niko na exact Pasweri. Jo hivyo naona hao, naona tunaona na wote tunajuana.
Hiyo mbogi yote naitambua. Eh. Na hiyo mbogi yote ni ya huku by the way.
Na tunajuana wote.
True that.
So entertainment iko.
Aha. So ni mnaenda na entertainment, unachukua stock yako ukienda.
Wewe kuja na pesa tu. Si ati nini, wewe unakuja tu na pesa.
Na unajua kitu imenibamba nayo, mabeste wako ndio una grow nao.
Huko kwingine.
Hakuna kitu poa kama kugrow na mabeste wako.
By the way, acha nikwambie. Ako kwa history umata.
Ehe.
Si sahi baadaye.
Eh.
Na mostly na watu wengi.
Ehe. Hey.
Watu wakikuiba wanakuja wanaambia mtoi oza buda yako alikuwa mahali.
Ehe. Eh.
Wale ndo walimkata.
Ala. Hapo sawa.
Ndio at least anajua penye unaishia. Ndio anajua kuna watu wa kukupush na kuna watu wa kukata.
Si ndio? Aha. Yes. Hata nilikuwa nataka kuambia upatie my youth advice, but naona advice ishaingia, but last words ukipeana pale kwenye QT Mtaani.
Eh. Mi naweza ambia tu gava.
Mhm.
Job ziko.
Yes.
Lakini wase wengi wanakata.
Mhm.
Kuna watu wanawafungia.
Yes.
Yeah. So waangalie tu mayouth. Na si ndio pesa.
My youth. Yes, true. And we're the future generation.
Kama watu wa TI wanafaa kuja wananiita wananiambia niaje kijana yenyewe umesukuma na una deni.
Ehe. Ehe.
Si tupige stock.
Si ndio waku appreciate yani.
Nipige nani stock yao nitauza.
Napenda vile mind yako inaenda by the way. Hapo sawa.
Waniite nitaitika.
Utaitika, unangoja tu kitu.
Vibaya sana.
Gava, hatutaki kuwafinya.
Sijui nirudie hiyo namba ndio hao maspanyo hao masponsor wakuje tena.
Hebu rudie hiyo namba mara hiyo hiyo. Yes.
Mimi naweza request watu wa TI, UBV, London, Kakololo.
Ehe. Yes. Mhm. Ehe.
Twende sana. Yaani kila mtu mwenye anaweza cheza.
Kenya anaweza do tu yani kuboost youth afanye kitu kaa hiyo, acheze kaa yeye.
Eka ufunguo.
Finya, wafinye kitu.
Oh, finye hiyo kitu tu.
Wafinye hiyo kitu.
Uone na sisi tukipasuka na vitu.
Au sio? Na like vile mind yako ina reason by the way. Hapo pia mimi umeni challenge.
Ambia watu
Iko ital tena sana wadau. Simecheki vile ma youth wanajituma mtaani, maboys wanajituma mtaani. Nime appreciate sana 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 wazee kukam hapa. Pia mimi kuna vitu kadhaa umenifunza by the way. Na venye mnaonaga kwa QT Mtaani. Grow with your friends mazee. Your network is your worth. Watu wenye uko nao, watu wenye unatembea nao hapo, your network is your worth, au sio?
Na kupotea home si ati nini.
Eh.
Make a difference mtaa.
Hey.
Ishia hiyo place nyingine watakupea heshima. Juu ukirudi mtaa watapata heshima yako ni big.
True that.
Usiepe mtaa.
Hey.
Stay home.
Yeah man, Franco amenipeleka na step. Hii sio design hapa kwenye QT Mtaani mazee. Shukran tena sana. Next time we are coming to your hood, to your hustle na kukusupport. Follow kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Si mnajua?
Niambie kitu Meja.
Eh? Eh? Eh?
Tuambie kitu Meja.
Eh, waambie kitu meja.
Tunaweza ambia Meja.
Eh.
Meja, Meja ngoma natoa.
Eh.
Itabidi tumefungua kanisa.
Si ndio?
Sasa shida ni tumbler. Sijui tuingie na tot glass ama tuingie na nini. Ana preach sana.
Ah, umenibamba.
Ana preach ba.
Umenibamba, hiyo imefikia, ifikie meja usio.
Ana preach. Meja ana preach ba.
Ana preach fiti. Wadau, imekuwa ital tena sana. Every single day naendaga naona vitu mpya, naona watu wengi na amenifunza mob na pia mimi amenichallenge, au sio?
Na
Wacha hizi turudishe kwa sababu kwa leo hakuna kakiru ama niende na acha nichague brand. Ngoja nionyeshe brand yangu.
wacha tuone.
Acha mnataka kuona brand yangu?
Ama wewe ni bwak.
Wadau, this is one of the brands, eh. Sisemi mingi, but this is one of the good brands. By the way, Captain Morgan, kujeni msponsor QT Mtaani. Mnatuona, mnatucheki, come and sponsor QT Mtaani. Ndio hiyo story, tupatane next time. Oya, hii nitakuletea next time. Nakuja kulipa next time. Mambo ya deni umesemaje?
Ala.
Umenikopesha?
Tutakufinya.
Noma tena sana.
Tutakufinya.